Unapanga usomaji mwingine wa kwamba kuchukua aya moja kuistadi ukaifahamu na kuifanyia kazi kabla Ramadhani, ukajizoezesha walau kusimama kidogo usiku kwa rakaa mbili kabla Ramadhani. Hii roho inaenda kuwa soft, inakuwa nyepesi, inakuwa kwa sababu inakuwa unaivunjwa kule kufanya mambo yale mazuri kwa ajili ya maandalizi. Hata ikiingia mwezi wa Ramadhani, wepesi unakuwa mkubwa sana na unaweza kufanikisha makusudio. Kwa hiyo Mtume sasa anatuambia mfano kama huo mwezi ulikuwa mkubwa, ukitekeleza sala ya fardhi unaandikiwa mara 70 malipo yake. Kila jambo la wajibu unaolifanya mwezi huu wa kawaida utalipwa mara moja, lakini ukifanya ndani ya Ramadhani utalipwa mara 70. Na ukifanya jambo la sunna ndani ya Ramadhani, wewe utakuwa unaandikiwa umefanya jambo la fardhi. Mtume akaendelea katika riwaya kwamba wa huwa shahru sabri, nao ni mwezi wa nini? Wa kusubiri. Ni mwezi wa nini? Wa kusubiri. Na subira ndio hiyo kama tulivyoambiwa. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri, enyi ambao mlioamini takaneni msaada, pianeni msaada kwa kusubiri. Kwa maana kwamba ni njia kubwa sana ya kufanikiwa katika majambo, sio ile kusubiri tuliokuwa sisi kungojea. Maana kuna kusubiri na kungojea. Wewe umekaa tu unangojea tu, hiyo sio kusubiri. Kusubiri maana yake ni kubadilisha mbinu, kujituma, kufanya plan tofauti tofauti. Hizo ndo maana yake kusubiri. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia istainu, kitu ambacho wewe utake msaada ndani yake afu kiwe kitu cha kawaida kawaida, haiwezekani. Ina jambo kubwa sana. Kuna somo katika masomo ya kuilea nafsi inaitwa subira kama sheria. Vipi mtu anaweza kufanikiwa ndani ya subira ikiwa ni kama sheria? Kwa hiyo tukaambiwa pia huu mwezi wa Ramadhani ni shahru as-sabr, ni mwezi wa kusubiri. Sasa waliofahamu sivyo wanajua ni mwezi wa kulala. As-sabr maana yake ndio kama tulivyoambiwa, sio ukakaa tu umejitupa, uhangaike, ujitahidi. Ndio maana tunapata msaada au kufanikiwa katika swala la subra. Na subra nini maana yake? Wasabru thawabuhu aljanna, na kusubiri malipo yake ni pepo. Unaweza kusema kwamba kusubiri kwa sababu umekaa maumivu, unavumilia yale maumivu, umepata tabu. Kuna riwaya zimekuja mwenye kupata tabu katika jambo lote Mwenyezi Mungu umfanyia kafara madhambi yake na nini, sawa, hiyo ni maana. Lakini tujue kwamba maana pia katika kusubiri kuna kitu katika kusubiri kinaitwa kujituma. Unapojituma unakuwa umefanya ile aliyotuambia Mwenyezi Mungu kwamba walladhina jahadu fina, wale ambao waliopambana, wale ambao waliojitahidi, wale ambao waliojituma, fina, wakafanya mipango yao, lakini kwa kutuangalia sisi, kwetu sisi, maana yake wanafanya shughuli zao wakiangalia Allah yupo atanihesabu. Wanafanya mipango yao sawa, Allah yupo, sio anafanya anajisahau, akishapata ndio anakumbuka Allah yupo. Hapana, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, tutawaonyesha njia zetu. Tena Mwenyezi Mungu kaabiri kwa subul, maana kwamba atakufungulia asrari nyingi sana, mafanikio mengi sana katika hili. Kwa hiyo njia ya kufanikiwa pia ni kujitahidi na kujituma. Ukishakuwa umejitahidi na kujituma katika ile fina, katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika mambo aliyotaka Mwenyezi Mungu, katika mfumo alioweka Mwenyezi Mungu, taban atakufanyaje Mwenyezi Mungu? Atakulipa thawabu. Akikulipa thawabu, mwisho wako ni janna. Ndio maana Mtume akatuambia wasabru thawabuhu aljanna, kule kusubiri pia thawabu zake ni nini? Ni pepo. Mwezi wa Ramadhani. Akatwambia pia wa huwa shahrun muwasa, ni mwezi pia wa kupumbazana, ni mwezi pia wa kupozana, ni mwezi pia wa kunufaishana katika mambo mbalimbali, kwamba ukiwa na mwezi ana dhiki ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ndio utakuta mwezi wa Ramadhani mioyo inakuwa mepesi kutoa, kushirikiana, kuwa pamoja. Katika mwezi wa Ramadhani inakuwa kuna wepesi zaidi, kwa sababu huu mwezi umehusika ni mwezi wa muwasaa, mwezi wa kukumbazana. Ukiwa umepata kidogo iftari Ya siku tatu nne unamgea na mwezi hiyo. Ukiwa umepata kidogo wepesi wa jambo lolote katika mambo ya kimaisha, basi na mwezi huo unamfikiria automatically. Katika mwezi wa Ramadhani yuko hivyo. Hata wale ambao wenye haja na wale ambao waombao hufanya ni mwezi wao wa kupata makusudio yao. Kuna watu usafiri kutoka mbali akaja mjini katika Dar es Salaam, mji wa Dar es Salaam, kwa sababu mambo yote ni mjini. Mambo ni mjini bwana. Kwa shamba shamba huko tabu. Kwa hiyo watu hufunga safari mikoani kuja Dar es Salaam kuja kuomba, ambayo ni jambo baya, halitakiwi. Ingawa kwamba wewe mwenye nacho hutoi mpaka unakuja kuombwa, kwa sababu wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Waislamu wanatakiwa katika mali zao wajue kuna haki ya yule ambaye anakuja kukuomba, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema utu saila walau jaala faras, kwamba mpe mwenye kukuomba ijapokuwa amekuja katika farasi, amekuja kwa mfano, amekuja na gari mzuri akakuomba, singine na dharura, mali zake ziko mbali, ametoka emergency pale hawezi. Wewe kama uliombwa unatakiwa utoe kile ulichokuwa nacho kuombwa, lakini wewe unaomba pia ujue kwamba la tazalu mas'ala hatta talqa Allah muziyat lahm, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama qala sallallahu alayhi wasallam. Wewe pia unaenda kuomba pia ujue kwamba ikiwa unafanya ndio ada yako na tabia yako ya kuombaomba, basi hauachi ukorofi wa kuomba mpaka utakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe uko fuvu. Muzihata lahm, yani umetolewa nyama zote, umekuwa kama fuvu, inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa muombaji. Kwa kila kitu katika Uislamu kipo kati na kati. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo tumewajalieni umma wenu nini kati na kati, tumeufanya umma wenu wa kati na kati, usizidi huku usipungue huku. Kwa hiyo ni mwezi wa kukumbazana, mwenye nacho usifanye ubakhili, kwa sababu ni mwezi ambao unajichumia mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa shahrun yuzadu fi rizqul mu'min, kutokana na wakati tutasema hapo, ni mwezi ambao yuzadu fihi rizqul mu'min, huzidishwa riziki ya mu'min. Kivipi? Maana yake ubarikiwa. Hata wale ambao hali zao kidogo duni, mashallah, upata wepesi kwa kupewa kidogo kilo za mchele za nini namna hiyo, kuangaliwa namna hiyo. Kwa hiyo ni mwezi ambao una baraka kubwa sana, ni mwezi ambao unatakiwa tuuheshimu sana, ni mwezi tuupe yani high attention katika kufanya mambo yetu ya kila siku, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa, si mwezi wa kuudharau dharau. Kwa haya machache kama ada yetu, kwa masala mawili matatu tutasimama hapa. Hadithi inaendelea, tutaendeleza inshallah kila tukipata wasaa, ni katika namna ya kukumbushana na kuelezana. Inapoingia Ramadhani, darsa hizi za fiqhi zitakuwa zinaendelea kila siku isipokuwa Ijumaa na Jumapili. Mpaka ile Jumamosi yake pia darasa za fiqh zipo, haitakuwa inaingilia darasa nyingine yote kwa sababu ya kupatiliza yale maudhui au yale mafuhumu ya mwezi wetu wa Ramadhani. Kuna swali lolote? Swali liwe ndani ya mada.